It is because of this act that people are being kidnapped. It is because of this act that our children are being killed every day. When the parliamentarians want to pass the act that they believe is favoring them, they pass it without blinking an eye. Then they come back and shed crocodile tears when now it turns tables on us. We want this act to be reviewed. We are not going to sit and see our children die every day. Every day our children are being killed by the police, are being tortured by the police, and yet it is the same parliamentarians who passed the law that promotes this draconian law that promotes the act of killings and kidnapping. As much as they are talking, they are asking Ruto to stop kidnapping and killing of our children. Ruto uses these people to kill our children because of this act that they keep on passing in the parliament. At the moment already there is a big amount of 100 million that has been provided to the DCIO to use the same act to kill our children. The act is promoting killing because it allows, you see, before the kind defamation, before defamation was a civil case. In civil case, you are just asked to go to court and you pay someone. But when it is a crime, you are arrested. And then now they get chance to torture you, to beat you, to do whatever they want with you. Now it is a crime, it is not a civil case.
MPs wetu lazima wa repeal hii act ya Misuse of Computer and Cyber Crime Act 2018. Lazima iwe repealed, sababu hiyo sheria ndio imefungua floodgates na imepeana mapolisi nafasi na cheo na nguvu kushika vijana bloggers na kupoteza na kuua. Kwa hivyo sasa, it is not fair for the MPs to purport to be crying with us while at the same time it is the very same MPs who passed this draconian law. It has to be repealed. If it is not repealed, we shall force them to repeal. We have the capacity to do that.
Sisi hatuko hapa Kenya tukufe kama Jesus Christ for the sake of the nation. Hatuwezi kufa kila siku na watu wanakufa, wengine wanasema ni serikali. Watu kufa kila siku kwa sababu ya serikali, tunakataa na tunasema this one must come to an end. Manake tumechoka sana na kuzika vijana kutoka eneo ile. Kila kukicha watu wanazikwa. Ogolla alizikwa haijamaliza hata mwaka moja juzi hapa. Ong'ondo Were amezikwa hapa hata haijamaliza mwezi moja haijaisha. Tena huyu mwingine anatolewa akikula, hata yani hawana utu ya kuacha mtu ale kwao na ale na wenza na wazazi wake. Wanatoa mtu kwa kula, wanapeleka mtu kuua mtu mahali. Tunasema we are demanding justice for this man, huyu Albert Ojwang. Lazima ijulikane ni kina nani wametekeleza hii kitendo, ili wao watu pia tuende tuwaone kwa cell. Tumetamani kwenda kuona huyo Ojwang kwa cell, lakini kabla tuende kumuona kwa cell ameuliwa.
Juu wewe ndo baba yetu, nafaa uangalie haki zetu. Tunaumizwa na maofisa wa polisi wale afasa wale ndio haki yetu, ndio wanachukua uhai wetu. Na mlituambia hii polisi sasa hii ni police service, si police force, lakini mbona mpaka sasa hii bado wanatumia nguvu? Sisi ombi ni moja tu. Juu kama mtaangalia basi tutatumia nguvu na itakuwa vibaya. Juu hii nchi sasa itakuwa tunatumia nguvu sote. Sisi tuna ombi moja tu, Inspector General wa polisi akae tu kando, haki iangaliwe, tujue kijana mwenzetu haki yake ni aje. Juu lazimisha akae kwenye ofisi na yeye ndo mtuhumiwa wa kwanza kwamba alimshtaki yule kijana. Kwa hivyo sisi tunaomba kama vijana wa Mombasa.
Tuomba haki ya kijana mwenzetu, maana unyanyasaji pia umejaa na ulawiti pia umejaa. Twaomba yani serikali itusaidie swala hili la kupotea kwa watu, kulawitiwa kwa vijana, kupotezwa kwa vijana. Twaomba hili swala likaliwe Kigumu yani kisawa kihakililai, yani vile inavyotakikana. Maanake hili swala pia limetuchokesha kama sisi vijana, tumeanza kuogopa, kuingia uoga kabisa pia sisi. Hatuwezi jua kama leo kama sisi vijana wengine itakuwaje.
Naenda moja kwa moja katika wabunge. Wabunge wa Kenya wasiwe ni 349 na ni walafi, huku wanaingiza sheria zile zinahujumu wananchi, na huku wanatoka nje wakisema eti ni mandugu zetu. Tunasema wabunge lazima wa repeal cyber crime ambao kwamba ilimpoteza Bwana Ojwang. Na mimi naweza kushukuru waandishi wa habari. Waandishi wa habari wamesimama na Wakenya miaka yote na miaka yote, ingawa the sovereignty of the people iko na journalists, haiko tena na serikali. Na hiyo nasema wazi kabisa, kwa sababu kama ingekuwa ni waandishi wa habari, hii Kenya naona ingeenda katika dark forces. Na hivi sasa tunaona kama social media na waandishi wa habari tayari wanatuangazia, na nimefurahi mpaka sasa Nairobi, Kisumu, Nakuru na kwingineko naona kama social media inafanya kazi na waandishi pia wanafanya kazi. Tunataka Lagat ang'atuke immediately na mapolisi wote pamoja na ma-CID wang'atuke mara moja, kwa sababu tunataka uhaki, na uhaki haiwezi ikafanywa bila human rights. Hatuko katika animal rights. Kwanza kabisa tunaangalia human rights, alafu ndio tutaenda katika animal rights. Lakini hivi sasa serikali imetuweka katika animal rights.